Yanga ni bingwa nyakati zote.
Sawa.
Nyakati zote kwa maana ya kwamba tunathibitisha ubingwa kupitia ubora wa Yanga ambayo iko nayo. Nyakati zote Yanga ni bora sana. Yaani ukilinganisha na vilabu vingine vya Kiafrika, yaani ni bora sana. Ubora ambao umezingatia vigezo vya kuwa na timu bora. Kwa maana ya kwamba timu sio wale tu wanacheza uwanjani.
Okay.
Timu tuko sisi mashabiki. Unaelewa? Tunajua tunachokishabikia, tunajua tunachokishikilia. Tunajua sehemu yetu ni ipi kwenye timu, tunajua nguvu yetu kwenye timu ni ipi. Umenielewa? Bora huo. Benchi la ufundi lipoje? Wachezaji quality yake ipoje? Uongozi kwa ujumla upoje? Umenielewa? Hiyo setup yote unaitafsiri bora, ina utafsiri ubora wa Yanga, hiyo setup yote. Kwa hiyo Yanga ni bora, ndio maana Yanga ni bingwa. Yaani hilo alikwepeki, tukiondoa tu ushabiki. Yaani ubingwa sio wa kubahatisha, yaani sio kwamba eti wamebeti kupata ubingwa, hapana. Ni setup nzuri iliyofanyika kutengeneza kitu bora. Ukishakuwa bora babu, ni vitu rahisi kabisa kushinda. Ndio maana sisi ubingwa tuna hakika. Uliwahi kunihoji. Tulipitia nyakati ngumu nyakati fulani hivi ikaonekana kabisa kama hatutoboi, yani hatutoboi, umenielewa?
sana, Tunafukuza kocha mara hivi, matokeo mabaya.
Nyakati ngumu ndo zinazothibitisha wewe ni bora kwa kiwango gani.
Repeat again.
Watu wengi wakipita kwenye nyakati ngumu wanadondoka. Wewe ukipita kwenye nyakati ngumu ukasimama, wewe sasa ndo unaonyesha kwamba wewe ni bora wa nyakati zote. Hiyo ndo Yanga sasa. Ups and down, ushindi lazima.
Mtikisiko.
Yaani lolote lije, dhoruba yoyote ije ni sawa, lakini focus ni ushindi. Ndio maana huko hawapige maneno, waseme nini, tuanguke, tufungwe kidogo, watuchezeshe, vile vitu vinatuimarisha. Focus ni moja. Mwisho siku yale maneno yako wapi sasa?
Hayapo.
Kikombe kiko Jangwani.
Mapema tu.